Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naam, mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni mara ya kwanza unaendelea kutufuatilia, basi hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata update zote ambazo tunakusogezea kupitia Majanta Online TV. Sasa leo mimi nakusogezea story ambayo inamhusu bibie Kajala na Harmonize. Kama unavyofahamu hawa walikuwa ni washikaji ambao wako kwenye mahusiano ya kimapenzi na walienda viral sana kwa sababu baadaye Harmonize hadi alikuja wakati kuamua kumpa umeneja demu wake ambaye ni Kajala. So mambo yamekuwa ni mengi sana, na hivi karibuni takriban wiki 3 au 2 hivi tumekuwa hatuoni tena ule umoja wao, kwa sababu tulikuwa tumeshazoea kuwaona kwamba kila sehemu wako wote na maeneo mengi sana wanakuwa wanaenda wote kwenye shows, lakini pia gym nini pamoja na vitu kama hivyo. So watu wakaenda mbali sana kwamba hawa walikuwa tayari wamekwisha weza kuachana, na tunakumbuka mwanzoni kabisa baadhi ya mashabiki wa Konde Boy walikuwa wamezungumza sana kwamba bwana Kajala sio mtu sahihi kwake, amekuja tu kwa ajili ya kuweza kuwatenganisha na Konde Gang, kwa sababu wasanii wa Konde Gang wengi sana waliweza kusambaratika pia kwa wakati huu, na baadaye kizungumkute kilikuwa kwa mwanadada Anjella ambaye pia naye akaonyeshwa mlango wa kutokea. So mambo yakawa ni mengi sana, lakini baina yao wote wawili hakuna ambaye alijitokeza na kuweza kuzungumza lolote. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Kajala ameweza pia kuzungumza na kuweza kuweka wazi, of course, na nadhani bila shaka pia huenda ni message ambayo message send kwa mshikaji wake Harmonize, au pengine inakuwaje, tutasaidiana pia kuweza kuitafasiri kile ambacho naenda kukuambia. Yeye kaza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kasema, mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbiwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa, nastahili kudharauriwa pia. Sipo hapa kwa ajili ya kuweza kujitetea wala kujitia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimeyagundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu, hakika nimekosea familia yangu, ndugu zangu na marafiki zangu. Kutenda kosa si kosa, kosa kurudia kosa. I forgive my ex and I'm ready for the next. So ni maneno ambayo ameweza kuyaandika mwanadada Kajala kuhusiana na kile ambacho pengine walikuwa wameweza kukifanya, of course, na hatujui kwamba yeye aliweza kuhusika kwenye ishu gani, lakini tulikuja tu kufahamu kwamba baadaye hawako sawa sasa. So ni moja kati ya mambo ambayo yanaendelea. Of course, pengine yuko tayari kusamehe kwa ex wake, vitu kama hivyo, bila shaka pengine anazungumziwa huyo huyo Harmonize, lakini kwa sasa mahusiano yao mambo yamekuwa ni magumu zaidi, unaambiwa hivyo, zile gym pamoja na vitu vingine havifanyiki sasa bwana. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hii ni Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.